My name is Nick Galgalo Rotich. So Mr. Speaker, ni vizuri sana to dissect what happened yesterday. Mimi nilikuwa napita town na I saw three formations. Kulikuwa na formations ya purely goons ambao wanaitwa gunzi ambao walikuwa na polisi. That is number one. Number two, kulikuwa na watu ambao walikuwa organic protesters wenye walikuwa wanaenda maandamano kwa sababu za maneno za Albert. That's a fact number two. Lastly, kulikuwa na group ya chokora ambao walikuwa wanaibia watu. Niliona sufferers ambao leo nimepita hapo River Road, nimeona sana wameng'ara na sijaona chokora waking'ara hivyo. Only because wame put on clothes ambao walikuwa wamevaa yesterday. So among the gunzi ambao walikuwa na polisi, those guys walikuwa ni watu wako na rungu ambao at the same time wako wanabomoa manyumba but wanarob watu ambao wanatembea kwa barabara, wanarob wa mama, wasichana wadogo na kuwaibia. So as a government, na nimesikiza as a rumors kuwa that group ambao walikuwa na polisi walikuwa funded by politicians ambao wanakuwa linked to the government, na Nairobi governor Sakaja ametajwa, si ndio?
Eyewitness speak for the first time.
So sisi as a country, we are fixing our country in a very precarious platform. The reason ambayo nasema hivyo ni because next time kukiwa na maandamano utaangalia two formations, because unaangalia wale group ambao wametajwa wamekuwa na rungu na polisi wana protect the government. So next maandamano on Friday, I am pretty sure the opposition wataenda kutafuta another group ambao watakuja na rungu. Na ni wapi ambao tuna subject our country? We are subjecting our country in an anarchy ambayo hakuna the rule of law. Na tukiangalia the Gen Z wako na a very good objective. In between the Gen Z and what they want, the Gen Z wanataka economical justice. Na in between the objectives of the Gen Z and the economical justice, kuna mtu anauawa. Na by doing so, ina subject the Gen Z, ina wa divert, wanaanza kuuliza maneno za mtu ameuawa, wanaenda maandamano, wanasahau the economical justice ambayo wanataka. Mr. Speaker, nataka niambie niseme kuwa tukiendelea hivyo, ambayo watu vijana wadogo tunakubali ambao tutumike na government kupiga vijana wenzetu, tutaelekea mahali ambao kutakuwa na civil war, kwa sababu the two groups wakipigana, wale wanakuwa funded by the government na hao ambao watakuwa funded by the opposition. Tunaenda kusubject in our country na anarchy ambao the police wata withdraw, then utapata wananchi wenyewe wanapigana. Na if as a country hatutaungana, we will be displaced to Uganda, Ethiopia na hiyo Tanzania ambayo tumewatuzi juzi. Tutaenda pale tunakuwa united as refugees if at all hatutaungana as a country. Vijana wadogo ambao wanatumika na opposition tunawawarn sana, na mtu kama Gaucho nimesikia ametajwa mara mingi sana. Tunataka kuambia Gaucho ajaribu atekea because asipojichunga ulimwengu itamfunza. So Mr. Speaker, acha niachie hapo. Thank you.
Thank you very much, Nico. Short and